Nyingine sasa bifu za wasanii wakubwa ambazo zinaendelea, wewe unazizungumziaje kama msanii ambaye pia una ndoto za kuwa msanii mkubwa?
Hapana, unajua nini? Nene, hawa wasanii wakubwa huwezi jua bifu zao zilianzia wapi. Labda bifu zao zime
Tuanze na Diamond na Alikiba. Tuanze na Diamond na Alikiba.
Diamond na Alikiba bana. Hao mimi sifahamu kwa sababu siwezi kuingilia mada zao kwamba wao wameanzia hapa wamemalizia hapa, siwezi fahamu. Ushaelewa?
Lakini tunaona Harmonize alikuwa kwa Diamond na sasa ametoka.
Sifahamu bana. Wao watapambana wenyewe kwa sababu kama Harmonize alikuwa kwa Diamond, labda kaamua na yeye kapata pesa yake, ameamua na yeye afungue vitu vyake. Wewe unajuaje bro?
Na hivi karibuni tumesikia Rayvanny anaondoka kwa Diamond baada ya kuanzisha Next Level Music. Lakini tunaona juzi wameachia ngoma ya pamoja.
Ngoja
Ilikuwa ni kiki ya kutangaza hiyo ngoma au unadhani nini kilikuwa kinaendelea hapa?
mimi nishagawaambia sana, ukikalia kufata maneno ya wasanii wakubwa mzee, utaferi na utaomba pakubwa sana, kwa sababu hao watu wao wanatengeneza tu ni kiki ili mtu aendelee kufanyeje, kuingiza viewers. Si unajua watu wengine wanapenda tu kale kaugomvi ka mtandaoni, ukisikia fulani fulani hivi shatoka kitu mwanangu, kuna kagomvi fulani kamo oe, Harmonize kachukua demu wa Mondi, Mondi kachukua demu wa nani, Alikiba, hivyo hivyo. Sasa wewe utaanza kufukuzia, unachukua tu simu yako umeweka MB, unaharibu MB za bure, unaingia kule unaanza kufuatilia, na ukifuatilia unakuta mambo bure.
Tunasikia pia Diamond anataka kumuoa Zuchu. Itawezekana kweli?
Sijajua kwa wao. Labda kama yeye anaoa, sidhani kama anaoa, kwa sababu hao mimi siwafichagi, hao ni wazee tu wa kuchukua kwa mkataba.
Lakini Juma Lokole amefunguka, anasema kwamba Diamond sasa hivi hali chakula asipomuona Zuchu, na Zuchu anampenda sana Diamond. Na ikizingatiwa Juma Lokole yupo kwenye kampuni ya Diamond.
Lo, unafiki huo. Sasa wewe kama upo mle kwenye ile kampuni, hivyo unategemea mimi niwe kwenye kampuni yako, hapo ndo bosi wangu, ushaelewa? Wewe unategemea mimi nitachukua maneno machafu kwenda kukuchafua? Naweza nikafanya hivyo?
Lakini kama anasema kwamba Diamond anampenda Zuchu na Zuchu anampenda Diamond, na kumbuka yule ni bosi wake, kama amesema uongo sana anaweza kumfukuza kazi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii hapa lazima tu kuweka hiyo kwa sababu unaweza ngoja nikwambie kitu. Siku zote kwenye mapenzi hakunaga mtu wa ukweli kwenye mapenzi, wote washenzi tu, afu isitoshe wote washamba. Ushaelewa? Huyu hapa atakuja na kudanganya, oh baby nakupenda nini, nataka nikuoe. Ushamba huo, oh nakunywa maji na kuona kwenye glasi, oh nikilala na kuona kwenye mto. Ushamba huo, hapa kuna cha ukweli bana. Wote tu wanafiki. Leo hii atakudanganya, oh kwenye message humo anakutumia message, oh baby nakupenda, siwezi kukuacha, nakwambia honey sweet. Ushamba huo, hatakuacha wapi? Mbona wengi hapo tushaachwa, tushaachika, tushaacha. Isi ujinga huo mzee.
Omboi, kwa nini wasanii wengi mnaonekana hamuoi? Tatizo linakuwa wapi? Na maana nyinyi wasanii ndio mnaumizwa zaidi au changamoto iko wapi? Kwa sababu kumbuka nyinyi jamii inaiga kutoka kwenu, na wanasema msanii ni kioo cha jamii na jamii inawaangalia nyinyi. Kwa mfano hapa tumekuuliza vipi upo kwenye mahusiano, ukasema hutaki kuumizwa. Kwa nini wasanii hamuoi?
Nikwambie kitu, na ndio maana mwanzo nikakwambiaje, kinachofanyaga bifu zinakuja kwa mtaa, wasanii kwa wasanii ni nini? Ndio hicho. Leo hii mimi wewe ni msanii mwenzangu, ushaelewa? Mimi nichomoke tu kidogo nini nifike hapo nianze kubonga na nini na mkeo, unaweza ukajisikiaje?
Kwa nyinyi wasanii mnachukuliana wake zenu.
Mimi kiujumla mimi nasema hivyo kwa sababu hiyo ndio bifu yao. Mimi ndio naifahamu kabisa. Bifu mara nyingi sana hutokea kwa kitu kama hichi hapa.
Na tunaona ma celebrity nyinyi mnaongoza sana kwa kuvujisha video za utupu za faragani zile. Kwa nini ma celebrity?
Hiyo kiujumla ni kwa wengine kwa sababu mimi sivujishi hivyo mzee baba. Yeah, hiyo hainihusu kwangu mimi. Kila mmoja hutengeneza kitu kulingana na kitu alivyokikadiria au vipi?